Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Tunapozungumza miamala ya mbalimbali ambayo tunaifanya kama Waislamu, Muislamu ni rahisi kukuta anachagua chakula cha kukila kwamba hichi ni nguruwe sili, hii ni pombe sinywi, na anakuwa mkali sana na yuko tayari kupambana na mtu yoyote. Lakini tunasahau kwamba miamala mbalimbali ambayo tunaifanya wakati mwingine ina madhara makubwa katika imani zetu, pengine kuliko hayo ambayo nimeyazungumza. Kwa hiyo kwenda moja kwa moja kwa machache ambayo nilikuwa nataka niyazungumze kuhusiana na huduma za bima ya Kiislamu. Huduma za bima ya Kiislamu ni huduma za bima ambazo utekelezaji wake au misingi yake imeshikamana na sheria za Kiislamu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama nilivyosema hapa sio wakati wake, lakini tukipata muda jumuiya kama itatushirikisha tunaweza kufanya makongamano ya kimafunzo kuhusiana na ile. Na vile vile labda nizungumze kwa ufupi tu kuhusiana na tofauti ya huduma hizi za takaful au bima ya Kiislamu na bima ambazo tumezizoea. Kwanza, jambo la kwanza ni kwamba mikataba yetu sisi ni mikataba ya kushirikiana. Kwa hiyo wanachama wetu na wateja wetu wanapochanga zile ada ambazo wanazilipa kwa mwaka, inakuwa ni kushirikiana, yani tunasema ni tabaru, na sio mkataba wa kumuuzia kwamba ukimuuzia, yani kama mikataba ya huduma nyingine za bima, mtu anapokwenda kukata bima ni kwamba analipa na anapewa mkataba, kama lijatokea jambo lolote mwaka umekwisha na mkataba unakwisha, na yeye anakuwa hapati chochote kama hakikutokea tatizo. Nafikiri tunaelewa kuhusiana na huduma za bima. Ninapozungumza huduma za bima, huduma za bima ni sheria kwa mujibu wa sheria za nchi, na mtu yote anayetembeza chombo barabarani lazima awe na huduma, amekata bima. Na bima ni kwa kumsaidia iwapo atapata ajali na ataweza kusababisha madhara kwa watu na mali zao, kampuni za bima zitaweza kufidia. Kuna jambo jingine ambalo ni tofauti katika huduma za bima za Kiislamu kulinganisha na bima ya hizi za kawaida ni kwamba mikataba yetu sisi inaepuka mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja kwenye Qur'an: riba, kamari na bahati nasibu. Tunaelewa kwamba sura kadhaa katika Qur'an zimezungumza, zimekataza sana kwenye masuala ya riba, na kwa bahati pengine baadhi ya aya zimeshuka kipindi cha mwisho cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake. Wanazuoni wamechukua jitihada sana katika kuelezea kuhusiana na riba na kuichambua, na wakati mwingine tumeona kuna aya ambazo kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anaahidi kupambana na watu ambao wanakula riba. Sasa huduma za bima ambazo tumezizoea, fedha zake ambazo tunaenda kulipa kule, uwekezaji wake unafanya katika benki ambazo zinafanya riba. Huko katika Islamic hatufanyi hivyo, tunawekeza katika uwekezaji ambao sheria ya Kiislamu unaruhusu. Na vile vile kuna masuala ambayo yanahusishwa na kamari na bahati nasibu, muda ni mdogo, sitoyafafanua, lakini huku tumeweza kuepuka. Na vile vile kitu kingine ambacho ni tofauti, kampuni ya bima ya Kiislamu unapoenda kulipa ile ada ya mwaka, hata kama hujapata tatizo, sisi zile fedha tunazichukua na kuziwekeza, na wewe tunakuhesabu mteja wetu ni kwamba ni mwekezaji katika kampuni za huduma za bima za Kiislamu. Kampuni inapopata faida na ile faida itarudi kwako. Kwa msingi huo ni kwamba fedha ambazo zinawekezwa au unazolipa sisi tunazifanya uwekezaji, na wewe wakati ule ule unapokata huduma zetu unakuwa ni mwekezaji katika mfuko. Na hiyo ndo sharia ya Kiislamu ilivyo. Pesa yako unayoiweka pale, mmekubaliana kwamba wenzenu wakipata matatizo mwalipe, Lakini kama hamjapata matatizo, zinabaki kwa zenu na mnaziwekeza na faida ya mwisho wa mwaka tunatakiwa tuwape ripoti namna gani mnaweza mkaipata. Kitu ambacho ni tofauti katika huduma za bima nyingine, unapoenda kulipa hata kwa muda wa miaka 10 basi hutopata mrejesho wowote. Na jingine ambalo nilikuwa nataka kulisisitiza ni kwamba tuna Sharia Committee au Sharia Board. Hii ni bodi ya sharia ambayo inajumuisha wanazuoni wa sharia wa Kiislamu kutoka hapa hapa Zanzibar. Nafikiri baadhi tunawajua kama Dr. Abdallah Usi, kuna wa Zanzibar University, kuna Sheikh Mohamed Suleiman wa Istikama na wengine. Hawa ni wanazuoni wa elimu ya fiqh ya Kiislamu ambao wamebobea katika sharia za Kiislamu na wanakuwa wanatoa miongozo mbalimbali kuhusiana na uendeshaji shughuli zetu, na maamuzi yao yanakuwa ni ya mwisho katika uendeshaji shughuli zetu. Na mwisho ni waondoe hofu kwamba sheria ambazo tunazozitumia ni sheria za nchi pamoja na sheria zetu za dini ya Kiislamu kama nilivyokuwa nimesema. Na huduma hizi ni kwa ajili ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hata watendaji wetu wengine wafanyakazi sio Waislamu, lakini tunachohakikisha ni kwamba wanasimamia na kufata kwa mujibu wa sheria za Kiislamu.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.